Kocha mkuu wa klabu ya Simba Abdelhak Benchikha ameahirisha mapumziko aliyowapa mastaa wa timu hiyo waliokuwa na timu ya taifa ya Tanzania baada ya wachezaji watano aliokuwa nao mazoezini kupatwa na ugonjwa wa macho mekundu, yani red eyes. Ikumbukwe kuwa red eyes ni ugonjwa ambao umesambaa sana kwa sasa nchini Tanzania, hasa kwa mikoa kama Dar es Salaam ambapo sasa umevamia mpaka wachezaji, na Benchikha ameamua kuchukua maamuzi magumu ya kupumzisha baadhi ya wachezaji. Maamuzi hayo yalifanywa kabla ya mchezo wa shirikisho ya Azam Sports Federation Cup jana dhidi ya Tembo FC, ambapo Benchikha alishtuka baada ya nyota wake watano kuwa hoi na ugonjwa huo na kukosa nguvu kazi kikosini kwake, ili hali leo hii timu hiyo inatarajia kusafiri kwenda Kigoma kwa ajili ya mechi ya Jumamosi dhidi ya Mashujaa. Viungo Babacar Sarr na Abdal Khamis, mabeki Hamis Kazi na David Kameta yani Duchu, pamoja na kipa Ali Salim ndio waliokuwa wameshikwa na ugonjwa huo hadi sasa. Baada ya kuna hivyo, Benchikha alimweleza meneja wa timu hiyo awajumuishe kwenye safari ya leo Aishi Salum Manula, Mohamed Hussein, Mzamiru Yasini na Kibu Dennis ambao awali hawakuwa kwenye mipango ya kwenda Kigoma kuivaa Mashujaa. Licha ya klabu ya Simba kufanya siri, lakini chanzo chetu kimetuambia kwamba Simba bado inasikilizia kuona hali ya wachezaji hao kama itakuwa nzuri ama itaendelea kuwa mbaya. Kama itakuwa nzuri, basi watasafiri nao kuelekea Kigoma kucheza mechi dhidi ya Mashujaa, lakini kama hali itakuwa mbaya, basi wataachwa jijini Dar es Salaam. Je, unahisi wachezaji ambao Benchikha amewaita ambao walikuwa kuitumikia timu ya taifa wamepata mapumziko ya kutosha na wako fit kuitumikia timu ya Simba mpaka sasa? Nafasi unayo ya kuacha comment chini ya video. Mimi naitwa Raymond Elias ambaye anapatikana Instagram kama asap_Raymond, lakini pia PMTV tunapatikana huko kama PMTVTZ. Usisahau kusubscribe, kulike na comment.